Moja ya video clip ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii zinamhusisha star Bongo Flava, si mwingine ni Barnaba Classic pamoja na Yammy TZ. As you know, Yammy TZ pamoja na Barnaba Classic wameachia ngoma yao mpya inaitwa Nibusu. Sasa kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwa surprise watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ni pamoja na kuachiwa kwa picha pamoja na videos ambazo zimeweza kuzua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook hadi Twitter. Yes, kama mnavyojua nowadays mitandao ya kijamii ina nguvu sana. Sasa kutoka kwa mke wa Barnaba Classic anaitwa Raya ameweza kufunguka mengi kuhusu Barnaba Classic kuwa anamvunjia heshima. So vile anavyofanya clip ambazo zimesambaa hizo kama mnavyoziona hizo hapo, inaonekana zinamvunjia heshima ya That's why ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akiweza kumuomba Barnaba Classic aweze kujiheshimu, kwani yeye ni mume, licha ya kuwa ni mwanamuziki pia aheshimu kuwa ameoa ya. Aweze kujiheshimu sana anavyokuwa na shoot videos ziweze kuleta taharuki na kuweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Yammy TZ pia ameweza kufunguka mengi mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa anapokea vitisho vingi sana kutoka kwa mashabiki pamoja na ndugu wa Barnaba Classic wakiweza kumwambia kuwa hicho anachokifanya ni kama utovu wa nidhamu. Licha ya ngoma yao imetoka siku ya jana, mpaka sasa imeingia trending pale YouTube, imeshika nafasi ya nambari 11 na inazidi kufanya vizuri kinoma noma siku hadi siku, lakini ngoma haijasikika sana, lakini kutokana na video hizo ambazo zilikuwa zikishutiwa wakati wa location zimeweza kwenda viral kuliko hata ngoma yenyewe. Kumekuwa na maoni mengi kutoka kwa mashabiki kuwa ngoma haijaenda, lakini mambo ambayo wamefanya yameweza kwenda, lakini watu wengi wameweza kuyapokea tofauti, licha ya kuwa Bongo Flava inahitaji vitu kama hivi kuweza kufanya mziki uweze kusogea siku hadi siku. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tutazidi kukupa info mbalimbali zinazohusiana na entertainment na masuala mengine ya kisiasa pamoja na michezo. Usisahau kusubscribe na kutana notification, kushare taarifa zetu ili tuweze kusonga mbele.